Katika hatua ya kumpokea Bwana Yesu unaweza ukaanza katika level ya namna hii. Amen. Amen. Desturi ya kuongea si kama atakavyoongea. Bwana apewe sifa. Ni sawa sana mtoto anavyoanza kujifunza pale kuongea. Halo? Lakini ukifika kwenye level hii unatakiwa ujue ina sehemu pa kuongea na sehemu sio pa pale. Bwana apewe sifa. Sasa maisha ya kiroho ya uhusiano kati ya Mungu Baba na mwanadamu tunakuwa katika ngazi ya hatua. Amen. Maanake anajua kuna lugha nyingine akiitumia kwako, akijifunua kwako, unaweza ukamkemea, ukamwambia toka shetani. Halo? Kwenye Biblia kuna mtu mmoja anaitwa Elia. Wakati anamsikia Mungu, unashangaa anakwambia ngurumo zikatokea, mara ardhi ikatetemeka, lakini kote hapo hakuna na nini, sauti ya nini? Ya Mungu. Sauti ya Mungu ikaja baadaye, baada ya nini? Ya utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu ambaye anapenda kujifunza kwa habari ya sauti ya Mungu lazima ahakikishe eneo ambalo yupo lazima kuwe na nini? Utulivu. Amen. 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 Elia asingekuwa na utulivu, angeitafsiri ile ngurumo na akajua tayari Mungu amefanya. Lakini hali ya utulivu zaidi inafuatia kuwa na sauti yake ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nakwambia usiishie katika hali ya msisimko, usiishie katika hali ya bubujiko. Watu wengi wanapoteza kuisikia sauti ya Mungu, maanake wakati anaona ile hali ya kupiga na kububujika, hali ile ya bubujiko akiona imetoka ndani, anaachana kusikia sauti ya nini, anaona tayari ashaomba, ashamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unamaliza ile hali ya bubujiko, unatakiwa utafute utulivu, usiondoke ndani ya huo uwepo, usiondoke ndani ya huo nini, huo uwepo. Unatakiwa ukae usikie nini Mungu anazungumza ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nafundisha watumishi. Kuna siku moja nilienda Arusha nikaalikwa kufundisha watumishi juu ya kusikia. Amen. Na kukawa ndani ya maombi. Wakati tunakuwa ndani ya maombi, kila mmoja akajua nguvu ya nini? Ya Mungu. Unajua nguvu ya Mungu inapokuwa sehemu, huwezi kuhimili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila mmoja akaa yuko kivyake vyake, mwingine amelala hivi, mwingine hivi, mwingine hivi. Bwana apewe sifa. Wanabubujika, bubujika, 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 bubujika. Baada ya kumaliza kububujika, unakuta mtu anainuka. Bwana Yesu asifiwe. Mkaanza kusema wewe umesikia nini? Nini Mungu amezungumza? Haleluya. Nimesikia hali ya kububujika, niliona uwepo wa Mungu, nilisikia hali ya kububujika mbele zake, nilisikia hali ya kuomba zaidi, yaani kushindwa hata kujizuia. Baada ya pale hamna sauti ambayo ifanye. Halo, sasa usiwe kama hapa ya kuishia kwenye nini? Lazima baada ya kububujika ujifunze kutulia katika uwepo wa nini. Pale ndio sauti inatokea, pale ndio mafunuo yanafanya yanatokea. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ambaye anapenda uhusiano na mwanadamu, na Mungu ni Mungu ambaye anazungumza. Halo, kwa hiyo ninapotenga nusu saa ya kukaa na Mungu, lazima niisikie sauti yake ndani ya hiyo Mungu nusu saa. Kuwa na desturi hiyo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kuwa Mungu anajua unakosana utulivu, anashindwa kuzungumza na wewe, ndio maana Mungu anapenda kutumia pia ndoto. Anasubiri utulie katika usingizi ndio azungumze. Sasa ulikuwa uamue kukua kiroho, Lazima utafute sehemu ambapo hiyo sehemu ni sehemu ambayo unajua kabisa unaweza kukaa na kuzungumza naye. Yaani nimesikia hadi ule mzigo umenitua kabisa. Baada ya siku mbili siku tatu, nashangaa mzigo uko wapi? Hello, umeubeba kile kile. Kwa nini? Kwa sababu hali ya kuutua mzigo lazima usikie jinsi ambavyo atakuongelesha. Ndio maana Habakuki anasemaje? Nami nitasimama katika zamu yangu ili nione atakachoniambia, nami nitakavyomjibu. Amen. Kwa hiyo anapozungumza na wewe lazima na wewe upate fanya mjibu. Anapozungumza na wewe juu ya situation ya biashara yako, lazima kuna maagizo anakupatia. Ndio maana kama umeamua kwenda kumsikiliza Mungu, wakati unaenda kumsikiliza, hakikisha notebook iko karibu. Halo, alivyomaliza kuongea, andika. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Andika yale anayokuambia ni maagizo ya jinsi ambavyo unapaswa kufanikiwa.